Kwa kwenda mabondeni, kupigwa, nishai kupigwa mpaka mie kwa maji. Maanake ilikuwa ni mambo mpaka mimi kwenda na mambo ya siasa.
Tunapofuata kuna vilima, ukiangalia huku una mtoto, huku unataka kufua beseni. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli.
Hapa ni katika kijiji cha Bopwe, jimbo la Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Mamia ya wananchi wa maeneo haya wanaelezea juu ya ukosefu wa huduma maji safi na salama kwa takriban miaka 15. Mazito na madhila mbalimbali waliopitia wananchi hawa wanaweka bayana, huku wakieleza shukrani zao kwa juhudi ambazo zimeanza kuchukuliwa na mbunge wa jimbo la Wete Amur Seif kwa kuanza kutandaza mabomba ambayo akilenga kuhakikisha huduma ya maji safi na salama inapatikana kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wananchi hao wanaelezea athari na madhila mbalimbali ambayo wameyapata katika kipindi hicho cha takriban miaka 15 bila huduma ya maji safi na salama majumbani.
Kwa kwenda mabondeni, kupigwa, nishai kupigwa mpaka mie kwa maji. Maanake ilikuwa ni mambo mpaka mimi kwenda na mambo ya siasa. Kwa hiyo CCM inakuwa pembeni, unapigwa, unafanya nini, maji sipati, nakuja juu, na kwenda natoa pesa, nachukuliwa maji mpaka gerezani kule. Naletwa maji kwangu, nakaa naishi hivyo kitabu tabu, kutishiwa amani mie hapa. Unaona mpaka ngarudi tena kwa sheha. Mbunge akatuambia sasa nitakapopata mkanipa kura hasa mna uhakika basi maji nitawekea kabla hata Ramadhani. Tukasema haya. Tukaenda hivyo hivyo wenyewe twashukuru. Hata majuzi tunawekwa vikao tunaambiwa tutawekewa mabomba ya maji na mtapata maji. Kwa vile leo ndo tumeona hapa kweli mbunge wetu katufanyia, na Mwenyezi Mungu amjalie na viongozi wengine na sheha wetu kuzidi kutusimamia, na leo tumefikia hapa na mabomba yale pale tabidi ndo tuyazike kwa kupata maji na tunashukuru.
Ni muda mrefu sana sisi hatupati maji. Kwa kusema kweli, sijui hata mwaka wangapi. Hatujui hata siku hasa tulipata maji. Mabomba kwa yashakufa kabisa. Tunateseka sana.
Tangu hata miaka 20 nafika. Miaka 20 nafika kwenye anani? Miaka 20 inafika kwamba sisi maji shida ni hapa Bopwe ni miaka yote. Sasa sikwambia hata sijui miaka. Bwana niseme kwa maana miaka 20 yapita. Huko nyuma tulikuwa na kabisa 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 mpaka tupata juzi juzi kisima cha hapa, lakini kwa kweli tulikuwa na shida kubwa mno. Shida tuliyokuwa nayo na tunayo mpaka leo sasa hivi shida tunayo.
Tunapofuata kuna vilima, ukiangalia huku una mtoto, huku unataka kufua beseni. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Si kila mmoja, yani kila mmoja anajua kama kupatikana wa maji ni lazima. Kwa hiyo kama wewe asubuhi unataka kuamka, mtoto anakuangalia, kashafanya haja zake, unataka kumsafisha, maji hakuna, lazima sasa utafute mtu akakusaidia, mtu akakusaidia. Watoto wenyewe walikuwa hawataki kutumwa sasa hivi, mtihani mtupu. Yani ni changamoto kwa kweli.
Mimi wakati napita kuomba kura, kipindi kile cha kampeni, napita kuomba kura, nilipita katika nyumba zote za Bopwe. Hamna nyumba ambayo mimi sijapita, au mtaa au maskani ambayo sijapita. Nilipita maskani nyingi, kilio kikubwa wetu walikuwa wananiambia bana, wetu hatuna maji. Wetu tuna shida ya maji. Wetu tuna shida ya barabara, wetu tuna shida ya bandari, wetu tuna shida ya hospitali. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, leo hii nimeweza kufanikisha mradi wa milioni 78 ambao haya mabomba ni 120, hii bomba moja ni 600,000. Mnielewa vizuri, tumeweza kukamilisha mradi. Huu mradi nimeukamilisha kwa sababu ya ahadi ambayo mimi nilioitoa kipindi cha kampeni. Nilitoa ahadi, nilisema wananchi nitawaletea maji na leo nimewaletea. Lakini si hivyo tu, sio kwamba ni ahadi, lakini vile vile ni mahitaji ya Wete. Unajua kipindi cha Ramadhani kinakuja, hasa kipindi cha Ramadhani hasitaki wazee wangu, ndugu zangu, mama zangu, baba zangu wafunge Ramadhani wawe na shida kutafuta kijio, alafu pale pale wapate shida ya maji. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa vile masuala ya maji yapo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, nihakikishe kwamba naenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinasema lazima wananchi wapate maji salama na kwa wakati. Kwa mimi hichi ninachokifanya leo ni ahadi, lakini ni ahadi yangu, lakini si ahadi yangu, ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana ukakuta changamoto ya maji Bopwe, huu ni mwaka wa 15 maji hamna, na walikuwepo viongozi lakini sio wa Chama cha Mapinduzi, hawakufanya. Lakini mimi leo nipo hapa Chama cha Mapinduzi, nimefanya na tutaendelea kufanya.
Mimi niseme tu kupitia mradi huu ambao Mheshimiwa mbunge ameweza kusimamia, basi utakwenda kupunguza vitendo vya udhalilishaji. Kama ulivyojionea wananchi hao wa Bopwe wanaenda kuyasaka maji mabondeni. Anapokwenda mtoto mabondeni kule kuna mengi ambayo yanaweza kumkuta. Leo hii maji haya yakifika moja kwa moja majumbani, basi udhalilishaji tutaweza kuupunguza na ikiwezekana kuondoa kabisa.